Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Waziri wa Ulinzi Yoav Gallant ambaye ni waziri wa ulinzi wa Israel alikuwa akielekea Washington DC siku ya Jumapili kwa ziara ya kimbunga ambayo lengo lake kuu ni kuifanya Marekani kutengua shehena ya mabomu mazito ambayo imekuwa ikiiuzia Israel. Safari hiyo ilikuja huku kukiwa na mvutano wa hadharani kati ya utawala wa rais wa Marekani Joe Biden na serikali ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu ambaye siku ya Jumanne alitoa taarifa ya video akishambulia Marekani kwa ushikiliaji wake wa silaha usiofikirika, akidai kuwa shehena zaidi za silaha pia zimezuiliwa na Marekani. Ikulu ya White House tangu mara kwa mara imesisitiza kuwa haijui kile Netanyahu alikuwa akimaanisha kando na shehena moja, ingawa waziri mkuu aliongezeka maradufu. Baadhi ya wachambuzi wamekisia kuwa video ya Netanyahu ililenga kuhakikisha waziri mkuu huyo atapata sifa hiyo iwapo Marekani itakubali kuendelea na uhamisho huo kufuatia ziara ya Gallant. Tovuti ya habari ya Ynet ilinukuu chanzo cha usalama cha Israel ambacho hakikutajwa jina kikisema Jerusalem ilikuwa karibu sana kufikia makubaliano na Washington kuhusu swala hilo, lakini maendeleo hayo yalisitishwa wakati Netanyahu alipotoa video hiyo. Habari ya chaneli 12 za chaneli 12 vile vile vilisikia kuwa utawala wa Biden haukuwezekana kubadilika juu ya swala hilo kwa sababu ya kutokukubaliana kwenda kwa umma. Netanyahu mwenyewe anatarajiwa kuzuru Marekani hivi karibuni na kutumia kikao cha pamoja cha Congress kilichopangwa kufanyika Julai 24. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Kiebrania, Gallant alitarajiwa kukutana na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, waziri wa ulinzi Lloyd Austin na mkurugenzi wa CIA William Burns na mjumbe maalum Amos Hochstein. Ni mara ya pili kwa waziri huyo kuzuru Marekani huku kukiwa na vita vya Gaza ambavyo vilichochewa na shambulio la Hamas Oktoba 7 kusini mwa Israel mwaka jana. Gallant aliripotiwa kuzungumzia masuala mbalimbali kando na usafirishaji wa silaha, ikiwa ni pamoja na silaha nyingine zinazohitajika na jeshi la Israel pamoja na vita vya Gaza na vitisho vinavyokabili Israel kutoka kwa Lebanon na Iran. Alikuwa akiunganishwa na mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Ulinzi Eyal Zamir na naibu mkuu wa wafanyakazi wa IDF Meja Jenerali Amir Baram, ambaye wa mwisho ndiye afisa mkuu wa IDF kusafiri kwenda Marekani tangu vita kuanza. Walipangwa kufanya mkutano na maafisa wakuu katika jeshi la Marekani na kuwasilisha mipango ya Israel ya kufanya mashambulizi makubwa dhidi ya kundi la kigaidi la Hezbollah nchini Lebanon, kulingana na Ynet, pamoja na kuwasilisha matokeo ya operation inayoendelea huko Gaza Rafah ambayo inatarajiwa kupungua katika wiki chache zijazo na kuhamia kwa awamu ya uvamizi unaolengwa. Ziara hiyo pia ilitazamiwa kugusia mpango wa nyuklia wa Iran ambao kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la uangalizi wa Umoja wa Mataifa umeendelea kupanuka katika kipindi chote cha vita vya Israel dhidi ya washirika wake. Kama utakuwa umegundua, ndugu mpenzi mtazamaji, utawala wa rais wa Marekani Joe Biden pamoja na utawala wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, kuna jambo alipo sawa. Tunafahamu kuna mvutano mkubwa ambao unaendelea kati yao. Rais wa Marekani Joe Biden akihimiza kusitishwa kwa vita kwa awamu tatu, lakini wakati huo huo kwa upande wake Benjamin Netanyahu akidai ya kwamba wao hawapo tayari kusitisha vita mpaka pale ambapo malengo yao yatatimia. Sasa tunaona hapa Marekani wameanza kuzuia kuipatia silaha Israel, jambo ambalo wameamua kumtuma Gallant kwenda kuangalia huko na kuzungumza mambo yanakwendaje. Lakini kubwa, msukumo mkubwa wa uchaguzi wa Marekani ndio ambao unamfanya rais wa Marekani Joe Biden kuwa mbele, mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba vita hivi vinakwisha mara moja huko Gaza. Lakini taarifa nyingine ni kwamba watu 42 wameuawa katika uvamizi wa Israel katika maeneo mbalimbali huko Gaza. Ofisi ya vyombo vya habari vya serikali huko Gaza imesema kuwa watu wasiopungua 42 wameuawa katika mashambulizi ya Israel kwenye vitongoji katika jiji la Gaza kaskazini mwa ukanda huo siku ya Jumamosi. Mkurugenzi wa ofisi hiyo Ismail Al Twabita aliongeza katika taarifa yake kwa shirika la habari la Reuters kuwa uvamizi wa Israel dhidi ya makazi katika kambi ya Al-Shati, mojawapo ya kambi nane za kihistoria za wakimbizi katika ukanda wa Gaza, Ulisababisha mauaji ya watu 24. Wapalestina wengine 18 waliuawa katika mashambulizi ya mabomu katika nyumba zao katika kitongoji cha Al-Tufa. Jeshi la Israel lilitoa taarifa fupi ambayo ilisema muda mfupi uliopita ndege za kivita za jeshi la Israel zilishambulia maeneo mawili ya miundombinu ya kijeshi ya Hamas katika eneo la mji wa Gaza. Shirika la habari la Palestina Wafa lilisema kuwa mashambulizi ya anga ya Israel yalilenga vyumba vinne vya makazi katika kambi ya ufukweni karibu na msikiti wa Susi na viunga vya Jabal al-Raisi mashariki mwa kitongoji cha Al-Tufa mashariki mwa Gaza. Kwingineko, ndugu mpenzi mtazamaji, ukiachana na taarifa hiyo tunakwenda kuangalia taarifa nyingine katika mizozo hii mikubwa. Taarifa nyingine kubwa ni jeshi la Ukraine la dungua makombora 12 kati ya 16 ya Urusi na droni 13. Yaani mizozo hii mikubwa miwili kila kukicha ni mashambulio tu, Israel pamoja na Hamas, lakini pia upande mwingine Urusi na Ukraine nao wakizidi kushambuliana vibaya mno. Jeshi la Ukraine lilidungua makombora 12 kati ya 16 ya Urusi na ndege zote 13 zisizokuwa na rubani usiku wa kuamkia Juni 22, kulingana na taarifa. Kamanda wa jeshi la anga wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine amesema katika shambulizi hilo la miundombinu muhimu katika mikoa tofauti ya Ukraine, Urusi ilitumia makombora 10 ya KH-101 na KH-555. Saba kati yake yalidunguliwa, makombora mawili ya Iskander K, moja lilidunguliwa na makombora manne ya Kariba, kila moja liliangushwa. Kutokana na shambulio hilo la usiku, miundombinu ya nishati iliharibiwa mashariki, magharibi na kusini mwa nchi. Wizara ya nishati iliripoti watu wawili walijeruhiwa. Mamlaka za mitaa pia zimeripoti milipuko huko Lasti, mkoa wa Volyn na Ivano Frankivsk, ambapo wimbi la mashambulizi liliharibu vioo vya jengo la makazi na jengo la shule ya chekechea. Hizi ni taarifa kubwa kufuatia mizozo mikubwa ambayo inaendelea duniani, lakini kubwa niliache kwako ukipata nafasi ya kutochea maoni yako kufuatia mizozo hii mikubwa duniani, vita, mataifa makubwa yakizidi kupambana na huko Mashariki ya Kati kukiwa na shida vita kila siku, mapambano yakizidi kupamba moto, Israel wakizidi kuwasha moto, lakini nao wakiendelea kukutana na changamoto mpakani mwa Israel na Lebanon, Hezbollah wakizidi kuwawashia moto na kutoa vitisho zaidi kwa Israel kwamba wakae kwa kutulia, wakijaribu tu kuanzisha vita vya pande zote mbili, basi watakutana na kipigo ambacho hawajawahi kukutana nacho tangu kuanza kwa vita vyao. Nini mtazamo wako? Lakini kubwa ndo hivyo, Gallant ametua Washington DC, kikao kizito. Kwa nini kuna silaha ambazo zinazuiliwa kuingia Israel? Tuachie maoni yako, lakini kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi zaidi. Hii ni Uhuru Media Online, sehemu pekee ambapo utapata taarifa zote za mizozo hii mikubwa duniani.